Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, nimesimama hapa kufanya mambo mawili mepesi sana. La kwanza, nimesimama kuwasalimia, na jambo la pili ninawashukuru. Kusalimiana ni wajibu kwa sababu tumekaa mbalimbali kitambo hatujaonana, na shukurani ni kwa sababu kwa muda wote ambao tulikuwa tuko mbalimbali mlikuwa mnatufariji sisi na mnafariji familia zetu zilizokuweko huku nyuma. Kwa hiyo kwa faraja mliotufanyia ndo tunabidi tuwashukuru. Allah ajalie kila mlichokifanya akiweke katika mizani ya mema yenu siku ya malipo. Lakini la tatu, natumia wakati wenu mfupi nitoe nasaha, kwa sababu mtume wetu ametuambia ad-dinu nasiha. Kwa hiyo natoa nasaha kujinasihi mimi mwenyewe, na nasaha huwa inawafaa waumini. Tunanasihiana kwenye haki za Allah, haki za mtume wake, haki za viongozi wetu wa kijamii na haki za Muislamu mmoja mmoja kama mtume alivyoelekeza. Kwa hiyo nasaha zangu sitozitoa kichwani mwangu, najinasihi mimi na kuwanasihi nyinyi kwa kupitia aya mbili tu za Qur'ani, aya ya 7 na ya 8 kwenye sura ya 10. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye aya hizo, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Tafsiri ya hizi aya mbili kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, Allah anasema hakika ya watu ambao hawataraji kukutana nasi, waradu bil hayati dunya, wakaridhishwa na maisha ya dunia hii, watma'annu biha, wakajikita kwenye dunia hawaangalii jengine, walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale watu ambao aya zetu wameghafilika nazo. Hii ni aya ya 7. Imezungumza mambo manne au tabia nne. Hizi wanadamu huwa wanashughulika nazo sana hapa duniani, ndizo zinazopamba maisha ya dunia. Kataja hapa Allah mambo manne. Aya ya 8 inasema ulaika, watu wenye hizi sifa nne hizi zilizotajwa hapa, mawahumun naru, mafikio yao, kituo chao cha mwisho cha kufikia ni moto, wanaenda motoni. Bima kanu yaksibun, wataenda motoni kwa kile walichochuma kwenye dunia yao hii ya kwanza. Kwa tafsiri ndo hivyo, lakini Qur'ani imezungumzwa kitaalamu, ni jawamiul kalimi, maneno machache lakini yana maana pana. Kwa hivyo kwa faida yetu kidogo nipite taratibu kwenye neno na neno tupate ile maana yake, mafuhumu. Kuna mambo manne akiwa nayo mtu anaenda motoni.
Kwa hiyo nimesema najinasihi mimi nikipita mahala kama humu huwa natuliza akili yangu. Sasa hawa watu wa motoni, je, mimi haya mambo sina? La, hili ninalo. Mungu anisamehe. Sasa hatua inofuata nijirekebishe lile ambalo halitakiwi niwe nalo, niliondoe nisiwe nalo kwenye tabia yangu. Na watu wenye akili wote huwa wanafanya hivyo. Sasa haya mambo manne yaliyotajwa, kila mmoja kati yetu, mimi huwa najiangalia, kila mmoja ajiangalie, anayo au hana. Kama unayo, maana yake hayo hayatakiwi kwa Allah, ndio maana atakutia motoni. Sasa wewe uepukane nayo mbali kabisa. Kama huna, basi ujihifadhi, ujilinde, yasije yakakuingia mambo hayo manne. La kwanza, alghaflatu an likai llahi, ni mtu kughafilika, kusahau siku ya kukutana na Mungu Muumba. Ukighafilika akilini mwako ikawa hamna hii kwamba kuna siku nitakaa mbele ya Mola wangu aniulize nilichokifanya hapa. Hichi kitu ikiwa kichwani mwako hamna, unajisikia uko huru wewe kufanya unalolitaka hapa duniani, kila linalowezekana kwako utafanya. Kughafilika na kujua au kukumbuka siku ambayo yaqumu nnasu lirabbil alamin, watu wote watasimamishwa mbele ya Mola wa ulimwengu. Ukighafilika na hilo, ni fekta moja ya kupeleka wewe motoni. Maana utakuwa uko loose, utajihisi uko huru kufanya kila linalowezekana hapa duniani. La kwanza hilo. La pili, ridhaum bil hayati dunya, mtu kuridhika na maisha ya dunia. Tangu kafumbua macho, kazaliwa, kalelewa, kasomeshwa, kachuma, kamiliki, kapata mali. Sasa yeye anajiona hapa duniani hakuna zaidi ya hii dunia. Kwa hiyo akili yake yeye ni kuwekeza, kuboresha, kupata zaidi, kumiliki, kutanua mtaji, kuongeza hela, kuongeza assets. Maisha yake yote anajenga dunia yake tu. Karidhishwa na dunia. Na unaambiwa hivi vitu viwili hapa ni pampito. Kuna pahala unaenda we, uzuri wa unakoenda unatengenezwa hapa, tumia fursa hii utengeneze huko. Mtu anaghafilika, karidhishwa na dunia, yeye anajenga dunia yake tu, awe na nyumba nzuri, magari ya fahari, marafiki wenye rekodi nzuri, awe ni katika masuperstar, awe maarufu duniani. Yani yeye dunia, dunia, dunia. Karidhishwa na dunia, haangalii chengine. Na mwenye tabia hii naye anaenda motoni. Maana dunia itakuacha au utaiacha we. Siku zinaenda, umri wako unaisha. Siku ukiambiwa siku zimeisha, unaondoka. Watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dunia yako ulioishughulikia inakukataa. Mali ulizomiliki wanarithi watu wengine. Kule unakoenda hujatayarisha chochote. Kwa hiyo umejiharibia mwenyewe. La tatu, alitminanu bidunia, ni mtu kutulia. Kuridhika na dunia ni jambo moja, na kujikita hapa duniani ukatulia ni jambo lingine. Na mwenye tabia hii naye anaenda motoni. Na la nne katika manne yaliyotajwa hapo, alghaflatu an ayati llahi, ni mtu kughafilika na aya za Allah. Allah akatuletea mwongozo duniani, akatupa na walimu wa kutusomesha mwongozo huo, mitume. Wewe unaishi hapa hujui mtume, hujui aya, hujui hadithi. Wewe unaendeshwa na maazimio ya vikao vya jumuiya ya kimataifa, vikao vya United Nations, sijui kanuni ya ngapi ya kikao ya maazimio gani na gani, unaendeshwa na vitu hivi. Allah kaleta aya. Hata baba yetu Adamu alipotolewa huko mbinguni baada ya kuumbwa, alipoletwa duniani, sikaambiwa qala dhhabu qala habitu minha jamia, tokeni nyote, wewe Adam na huyo aliyekushawishi ufanye kosa, Nyote shukeni kutoka hapa mbinguni, nendeni ardhini. Ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mtakwenda kuishi kwenye mazingira ya uadui, wenyewe kwa wenyewe mtakuwa maadui. Na kweli tunaishi kwenye mazingira ya enmity hapa duniani. Si binadamu wenyewe kwa wenyewe ni maadui, na kuna majini ambayo ndo kizazi cha Ibilisi pia ni maadui. Kwa hiyo kuna uadui kati ya wanadamu na majini, lakini uadui mkubwa unakuja katika masala ya imani. Kuna wanaoamini na wanaokufuru. Hapa picha haziendi. Wanaokufuru kumkufuru Muumba, hawa ndo wanaoangalia dunia ndo kipaumbele chao. Sasa dini inawaharibia maslahi yao ya dunia, wanaichukia dini. Na wanaoishika dini kwa kutaka mafanikio ya akhera, basi wale wanaopenda dunia ndio maadui zao. Kila mmoja huishi kundi jingine ndo linamharibia. Ukishika dini wewe utakuwa ni adui kwa watu wa dunia, na mwenye dunia yake anakuwa ni adui kwa watu wa dini. Na kila kundi linakuwa linatengeneza kinga, hifadhi, lisije likaathiriwa na kundi lingine. Kwa hiyo mambo haya manne ameyataja kwenye aya inayofuata hapo, ambayo ni aya ya 8. Hii ni aya ya 7. Aya ya 8 inasema ulaika ma'wahumun naru, watu wenye mambo manne haya mafikio yao ni motoni. Mawa ni destination station. Tupo safarini, wewe unapita vituo mbalimbali kuanzia ulipoumbwa tumboni kwa mama yako, umeishi kwa muda tumboni, maisha kabisa, ulikuwa unakula tumboni, unakunywa, unaenda haja, unavuta pumzi tumboni kwa mama. Lakini ni maisha ya muda. Muda ulipoisha umetoka pale ukaja kwenye kituo chengine kwa kuzaliwa. Lakini umekuja hapa kitoto kichanga, huelewi chochote, huna mbele huna nyuma. Ukalelewa, ukawa unapita kwenye growth process, ukakua kimwili, kiakili na kila kitu. Ukawa mtu mzima mwenye akili timamu, ushasoma, unamiliki hichi na hichi, ukaiona dunia tamu. Lakini ni kituo na chenyewe utakiacha hiki. Umri unaenda, unaweza ukafika uzeeni na usifike uzeeni. Wangapi wanakufa vijana? Kwa hiyo mwisho wa kituo hichi nacho ni kifo, unaondoka. Kifo bado sio mwisho wa safari. Ukifa unakaa kizuizini barzakhi. Kukaa kwako duniani hapa ni mahala pa kufanya mtihani tu, matokeo imeandaliwa siku ya matokeo. Ndio hiyo siku ya Kiyama, yauma yaqumu nasu lirabbil alamin. Hiyo ndio siku ya matokeo. Sasa utakaa barzakhi kwa muda usiojulikana. Hata huyo baba yetu Adam yuko barzakhi mpaka leo, kiyama bado hakijaja. Na wengine ndo kwanza wanazaliwa, lakini kila anayemaliza muda duniani anakaa barzakhi. Kuna siku ya kufufuliwa, na baada ya kufufuliwa ndo tutasimama mbele ya Mola wa ulimwengu. Hapo ndo kuna mahesabu sasa na majumuisho. Nini ulikifanya hapa ndo unaenda kulipwa siku hiyo. Sasa kituo cha mwisho ni viwili tu, imma aljannatu au naru. Ukifanikiwa utakuwa ni mtu wa kwenda peponi, ukufanikiwa utakuwa ni mtu wa kwenda motoni. Hakuna pengine patatu. Sasa nasaha zangu kwenye hizi aya ni kwamba tunapaswa kuwa waangalifu. Tunapaswa kuwa waangalifu. Maisha haya ya dunia hii tunayoipenda hii ndiyo yanayotumika kutengenezea akhera. Ukighafilika na akhera, usiyafanye yale ambayo ndio yatakutoa kesho, utaivamia hii dunia na raha zake na anasa zake. Muda wako ukisha, ukifa tu unakufa vibaya. Kwa hiyo ukishamaliza starehe zako za dunia, kuanzia siku ya kuzikwa kaburini mpaka hiyo siku ya kufufuliwa, wewe unakuwa ni mtu wa shida tu. Na hatimaye siku hiyo ya hisabu na malipo ndo kituo chako cha mwisho kabisa, hutokwenda kituo chengine. Hicho ndo kituo ambacho utamalizia maisha yako ambayo hayana mwisho, the endless life, maisha ya milele. Utakuwa ni mtu wa motoni. Kwa hiyo ni aya fupi, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, watu wasiotaraji kukutana nasi. Kutaraji sio kujua. Watu wote Waislamu ukiwauliza wanasema wanaamini kuna siku ya Kiyama, Kuna pepo na moto. Kutaraji, mtu anayetaraji jambo hufanya juhudi. Usipofanya ile juhudi we hutaraji. Kama ni mwanafunzi kwa mfano, anasoma, yuko form 4, anataraji yeye afaulu aende hapa secondary au aende chuo, anaonekana anavyobidii ya masomo, anafanya revision, anahakikisha kafahamu somo. Kesho akienda shule anapewa jengine, hili la leo alihifadhi vizuri, alielewe. Matokeo yake akija akifanya mtihani anafaulu 100% au 95, au matokeo yake yanakuwa ya kuridhisha. Alikuwa anatarajia kufaulu, kwa hiyo kafanya bidii ili afaulu. Kwa hiyo na mtu asiyetarajia siku ya kukutana na Allah anakuwa ni mzembe, hajitayarishi na hiyo siku. Kosa hili, kuto kujitayarisha na maisha hayo ya baadaye, ma huwe huamini kama yapo, ndo maana. Kwa hiyo ni kosa, utazembea, utafanya ovyo mambo ambayo kwa huko hayana viwango utakayoyafanya hapa. Na kuridhika na dunia ni kwamba unasema hakuna chochote, tunadanganyana tu, hakuna kufufuliwa, hakuna moto, hakuna pepo. Sasa wewe unakuwa umeridhika na haya, kwa hiyo unafanya kile ambacho umeridhika nacho, ndo kipaumbele chako. Dunia, dunia, dunia tu. Na kutulia ni kwamba angalau mwenye maarifa huwa anaangalia kulia na kushoto, mbele na nyuma. Huyu haangalii popote, kaangalia hapa tu, ndo katulia pahala pamoja. Mara nyingi hata watu wanasema, wanaosikiliza kwenye darsa za nyuma huko, wanakumbusha, shehe, mmesoma, nimeelewa vizuri ile somo la mtu mwenye jicho moja, one-eyed man. Wewe una jicho la kwamba ukiangalia kulia kushoto, wewe unaona dunia tu. Sasa hapo kwenye dunia ndo umetulia. Hivi vitu viwili viwili, fasubhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Leo upo duniani lakini utaondoka hapa, kuna akhera. Na umeambiwa hiyo akhera inatayarishwa hapa. Kwa nini usitumie wakati wako huu kuanzia ujana wako, utu uzima wako, afya yako, ukatengeneza kwa ajili ya kesho? Sasa mtu katulia pahala pamoja tu, anaangalia dunia yake. Atakuwa anaangalia dunia yake au atatumiwa kutengeneza dunia ya wengine. Hata yeye hiyo dunia isipompa uso, anatumika kuwatengenezea watu wengine dunia yao mpaka muda wake unakwisha. La nne ni kwamba Allah kaleta aya za mwongozo. Mesema baba yetu kaambiwa, imma yatiyannakum minni huda, ukikujieni mwongozo kutoka kwangu, faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watakaofuata aya zangu huko duniani hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika, watafanikiwa duniani na akhera. Sasa wewe hizi aya za kukuongoza vipi uishi, nini ufanye, kipi hakitakiwi, wewe unazi-ignore, huelewi kitu kwenye aya. Sasa kama huelewi kitu kwenye aya, aya ndo zinazowafaulisha watu kufanya vizuri duniani pao na akhera kwao. Wewe hujui kitu kwenye aya, unapiga mistari ya wasanii tu hapa saa zote, yo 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 yo, basi hamna kitu. Kwa hiyo ukiishi hivi, we makazi yako ya mwisho ni motoni, huna maana. Kwa hiyo nilikuwa najikumbusha mimi na wakumbusha na wenzangu kwamba hapa mahala ni mahala pa mpito, tena ni mahala hatari sana. Ukizembea, yani wewe wanasema imekula kwako. Tujitahidini sana kama Waislamu, tuelewe hadhi na thamani ya Uislamu wetu, tuishi kama Waislamu. Tutakalolifanya tukiishi kama Waislamu ndo litakuwa na faida na hapa duniani na akhera tunakokwenda. Tukiona ni dunia tu peke yake, tumejiharibia kila kitu. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amiri wetu katoa salamu, katoa shukrani na katujenga kutukumbusha hapa tulipo, na tutaondoka na tutapofika kifio chetu. Katukumbusha na mambo muhimu sana sana sana, wengi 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 ughafilika kuyazungumza, kwamba muhimu sana kuyatia akilini na kuyafanyia kazi. Ajicheke mwenyewe mtu mwenyewe kwanza, vipi alivyo hasa, alafu ajirekebishe ili.
Sasa kwa ilivyo sasa, na ninyi mumsalimie. Kwa utakuwa na programu hapa sasa hivi kwa muda mfupi tu, siku muda mrefu. Nampisha katibu hapa yeye moja kwa moja aje atoe program namna gani za kuweza kumsalimia yeye katika kumpongeza katika kufuzu ele ule mtihani alikuwa nao, na vile vile kumpa pole wale waliowafika ambao walituzunguka sisi sote. Sheikh, basi katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru kwa nasaha ambazo zilizotolewa na salamu pamoja na shukurani ambazo shekhe amezitoa kwa niaba ya wale wenziwe ambao walikuwa ndani. Walikuwa wengi ndani, na alhamdulillah takriban robo tatu yake ya Wazanzibari wote wametoka, waliobakia ni kama wanne watano tu hivi ndio waliobakia, lakini na wao kwa sababu tunaendelea na dua biidhnillahi karimu, na wao pia watatoka insha Allah. Tumewasalimia, shekhe katusalimia, lakini kama alivyosema shekhe kwamba amiri kuwa na sisi tutalazimika kumsalimia kwa kumpa mkono. Hii sisi tunampa pole. Mkono tutakaompa ni mkono wa pole, na alifikwa na mtihani, lakini pongezi ni kwa ule ushindi ambao uliopatikana kwa subira aliyokuwa nayo yeye pamoja na wenziwe, na walipotoka nje wakaona kwamba wasijifungie ndani, kuna haja ya kuja kuwasalimia Waislamu na kuwashukuru kwa jitihada kubwa ambazo Waislamu mmezitumia, hususan watu wa msikiti huu mmekuwa wahanga wakubwa kwa kipindi chote mashehe wako ndani. Mimi pamoja na Shekhe Haji hapa tulikuwa tunakuja kwa ajili ya kuomba misaada kwa ajili yao wapate matibabu, lakini pia wapate chakula kilichokuwa afadhali kinalika tofauti na kile cha gerezani. Na nyinyi mlitupokea kwa hili. Sasa kwa ile jitihada ambayo tulioifanya na ile subira ambayo wao waliichukua kwa kipindi chote hicho, kuna haja sisi kumpongeza, kwa sababu vinginevyo kwa wengine wasingeona umuhimu wa sisi kuja kutusalimia na asingeona umuhimu wa kuja kutushukuru kwa baada ya ule mtihani uliomfika. Angeona bora abaki tu ndani, akae tu ajifungie ndani, lakini ameona umuhimu, amekuja kwetu. Kwa na sisi tuna haja ya kuweza kumshukuru au kumpongeza kwa hilo. Sasa tutampa mkono kama ishara ya kumpongeza na ishara ya kumpa pole, na hatua hii itaambatana na sadaka ambazo tunaomba pia kwenu, kwa sababu hawa walipotoka ndani baada ya kuja huku nje tulilazimika kuwafanyia check up, kuwafanyia vipimo baada ya malalamiko ya muda mrefu ambao walikuwa wakilalamika kule ndani, kwa mwingine anaumwa na mgongo sana, hawezi kukaa, hawezi kulala, hawezi kusimama, hali ni mbaya, hajui afanyeje. Lakini baadaye dawa tulizokuwa tumezipeleka alhamdulillah, akaweza kusimama na anaweza kuongea, lakini bado akienda chafya mpaka hivi sasa, baada ya kutoka, akienda chafya anakakamaa mwili, akikohoa anakakamaa mwili, hawezi lolote, hawezi chochote. Akijikwaa ndo kabisa utasema sasa hivi tutaenda Mkosha kwa ajili ya kumfanyia maandalizi ya mazishi. Hali hiyo ndo alionayo. Sasa tulilazimika kwenda kuwafanyia vipimo wote kwa pamoja. Wapo ambao wameonekana wana madonge ya damu kwenye macho, wapo ambao wameonekana kwamba wana kreki katika mifupa yao, wapo ambao wana matatizo ya moyo, matatizo ya moyo na figo, na wapo ambao wenye matatizo ya ini, Na wengine wameathirika kisaikolojia baada ya kuwafanyia vipimo rahma vya mwili mzima, tulilazimika kwenda kuwafanyia vipimo vya kisaikolojia Kidongo Chekundu. Sasa hawa wote hawa waathirika tumeona kuna haja ya kuwafanyia matibabu. Unaelewana vizuri eh? Tumeona kuna haja ya kuwapa matibabu ya msingi zaidi na tuwapeleke kwa wale ambao wanaita, ambao tumeambiwa matibabu yao yanatibika hapa hapa Tanzania, tutawapeleka Muhimbili. Na kwa wale ambao matibabu yao hayatibiki hapa, basi hao tutahitaji pia msaada baadaye kwenu nyinyi, kwa mtu mmoja mmoja michango yenu ili kumsaidia huyu kumsafirisha kwenda India. Naelewana vizuri eh? Sasa nitumie fursa hii kuwaomba kwamba mtakaposimama kwa ajili ya kumsalimia shekhe, kumpa mkono, tutalazimika tuweke kikapu hapa. Watu watakuja, shekhe atasimama, alafu watu watakuja wataweza kumpa mkono shekhe, lakini sadaka yako iweke upande wako wa kushoto. Ukishamaliza kumpa mkono wa kulia shekhe, chukua kile ulichojaliwa, weka kwenye kikapu, kisha endelea na safari. Utakuwa umefanya jambo kubwa mno, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimuisha mtu mmoja, maana yake ukimtibu mtu mmoja akapona, unahesabika umeuisha ulimwengu nzima, na ukimuua mtu mmoja wahesabika umeua ulimwengu nzima. Kwa hiyo kwa kuwa tunafanya jitihada ya kuweza kuwatibia hawa wapate kupona maradhi yao, sisi hata kama umetoa shilingi 100 yako, wewe utaonekana kuwa umemtibia mwenzako na umemuisha mwenzako, na Allah atakulipa ujira wako wote kamili, kama vile umetoa chote kwa ajili ya matibabu, kwa sababu ya ile ikhlasi yako, nia yako na ule upenzi wako mbele ya Mola wako, basi inakuwa sahali kabisa kwenye maisha yako ya duniani na akhera. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Baada ya kusema haya, nikuombe shekhe usimame sasa, na Waislamu tutaomba safu ya mbele hapa tusimameni, alafu kisha tutaanza kwa upande wetu huu wa kulia, tutakuja mmoja mmoja taratibu kwa mstari Twendeni kwa mstari, tusizongane. Tumpe mkono shekhe, alafu baada ya hapo tutaweza kuweka kile ulichojaliwa hapo. Hatusemi shilingi ngapi, Allah tabaraka wa taala ndo anajua una kiwango gani mfukoni mwako na una imani gani ya kutoa katika hili. Kwa inshallah, baada ya kusema hivyo, ni waombe sasa watu simameni inshallah, safu ya mbele. Tujeni inshallah. Naam Sheikh, naam tuje. Tuje Sheikh. Barabara. Mashaallah. Tujeni hivyo hivyo taratibu. Sheikh simama hapo. Simama na Sheikh simama. Naam. Twende Sheikh. Maalim twende. Mazungumzo ya shekhe na hutuba mbalimbali katika misikiti mbalimbali na hata katika sikukuu ya Idi, swala ya Idi, hutuba yake mutapata katika shekhe Mazungumzo mbalimbali katika hutuba pamoja na ziara zetu katika misikiti mbalimbali inshallah. Lakini vile vile kwa wale ambao wanahitaji kuchangia kwa njia ya hizi pesa au Tigo Pesa, basi jitahidi kuchangia kwa namba zifuatazo: ni 074 18 70 68. Hizi pesa ni 0774 18 70 68. Hiyo ni hizi pesa, lakini kwa Tigo ni 0673 08 38 08. Baada ya hapo tunaomba tumpe shekhe ili aweze kusoma dua ya kufungia kikao.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tada' lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala 'ayban illa satartahu wala daynan illa qadaytahu wala maradan illa shafaytahu wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. La tada' lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala 'ayban illa satartahu wala daynan illa qadaytahu wala maradan illa shafaytahu wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala